Wenyeji wa maeneo ya Karuri na Ririchwa katika eneo bunge la Kipipiri katika kaunti ya Nyandarua wanakodolea mauti macho kila siku wanapotoa mazao yao shambani na kuyasafirisha. Hii ni kutokana na ukosefu wa madaraja ya kuvukia mito ya Malewa na Turasha. Wakazi hao wamelazimika kutengeza madaraja mbadala kwa kutumia mbao na nyaya ambazo huoza wakati mvua inaponyesha na kutatiza usafiri zaidi. Madaraja hayo ambayo ni hatari kwao hutumiwa pia na wanafunzi wanapokwenda shuleni na watu wazima wanapovuka ng'ambo ya pili kwenda kutafuta ajira. Wenyeji hao wanaitaka serikali ya kaunti kuziba ufa kwa kuwajengea madaraja yaliyo salama.
Naonanga saa zingine sisi tunaendanga kuchuna majani saidi ya ile ya huko ng'ambo. Sasa tukikuja unabeba majani, umebeba kuni yako juu ya majani, unasikia hiyo kiti imekusinya sana, unang'ang'ana upite hiyo kiti na yani unang'ang'ana tu, lakini hii kiti inatingika. Kuna wakati mvua ilinyesha na hii kitu ilikuwa imejaa maji, hata kupitia ulikuwa unapitia unakanyaga maji. Tulikuwa na shida sana. Watoto nilikuwa naona wamama wengi wenye wanakaa ng'ambo ile, inabidi ukuje ubebe mtoto wako umvukishe umpeleke hadi hapa.